Misafara ya wananchi wanaotoka Arusha kwenda kwa Babu Mchungaji Ambilikile Mwaisapile kupata kikombe cha dawa ya magonjwa sugu sasa imeanza kupungua na gharama za usafiri na usafirishaji pia zimepungua. Mwandishi wetu wa Siraji Mvungi anaripoti zaidi.
Hatua hiyo imesababisha baadhi ya wasafirishaji waliokuwa wamewekeza katika kazi ya kusafirisha abiria kwenda kwa mchungaji huyo kuanza kujitoa kutokana na uhaba wa abiria na pia kushuka kwa nauli ambazo sasa zimeanza kurejea katika hali ya kawaida. Baadhi ya wasafirishaji wanaoendelea na biashara hiyo wamesema kwamba sasa hivi wanategemea abiria kutoka jijini Dar es Salaam na wanalazimika kufanya mawasiliano na makampuni yanayosafirisha abiria hao ili waweze kuweka utaratibu utakaowawezesha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda kwa Babu bila usumbufu wowote.
Tukiangalia watu wa mikoa kaskazini, wengi wao wameshaenda kunywa dawa, kwa watu wanakuwa ni wachache sana. Hawa makondakta wa mabasi ya mikoani huwa wanawachaji abiria kutoka kule kule na kuja kulipa kiwango kidogo kwa wasafirishaji wa kwenda kule kwa babu. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa sana.
Watu wamepungua sana sasa hivi, lakini si mbaya. Kuna siku kuzuri, kuna siku sio kuzuri sana, lakini tunajitahidi hivyo hivyo.
Akizungumzia hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Arusha Bwana Raymond Mushi amekiri kupungua kwa abiria katika kituo cha Arusha na akawataka wasafiri wanaoendelea kwenda Loliondo kupitia kituo hicho kuendelea kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.
Wale wenzetu wanaotoka mikoa ya nje ya hii mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, yako maelekezo ambayo tumeyatoa kwa ujumla. Kwa mfano, tumesema kwamba magari yote yatakayo kwenda kule yawe ni magari yana four wheel, yani magurudumu yote yanaweza katembea. Tumekataza pia malori na usafiri aina ya fuso. Wako watu waliokuja kwa kutumia usafiri huu na tumewazuia.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Bwana Elias Waolali amesema hali ya msongamano nyumbani kwa Babu Ambikile ni ya wastani na kwamba watu kutoka mikoa ya kanda kaskazini wamepungua na asilimia kubwa ya watu sasa wanatoka katika mikoa ya kanda ya Ziwa.
Kama inavyoonekana, eneo hili lilikuwa linajaa magari ya kwenda kwa Babu Loliondo, lakini sasa hivi yamepungua kutokana na jitihada za serikali na wadau mbalimbali za kuweka utaratibu ambao umewezesha watu kusafiri kwenda Loliondo bila matatizo yoyote. Nikiripoti kutoka katika kituo hiki kilichopangwa kwa ajili ya magari ya kwenda Loliondo hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.
Baadhi ya wananchi katika halmashauri ya Musoma vijijini mkoani Mara wamepinga uteuzi wa tume ya watu watano uliofanywa na baraza la madiwani wa halmashauri hiyo kwenda Ikulu kuonana na Rais Jakaya Kikwete kupinga mambo mbalimbali yanayopendekezwa na uongozi wa mkoa, likiwemo suala la kuigawa wilaya ya Musoma pamoja na kupanua mipaka ya manispaa ya Musoma. Mwanahabari wetu George Marato anaripoti zaidi.
Wananchi hao wameyasema hayo katika kijiji cha Kome kwenye mkutano wa hadhara ambayo ni miongoni mwa mikutano ya hadhara inayoitishwa na vyama vya siasa vya upinzani mkoani Mara kwa ajili ya kuhimiza umoja na mshikamano baada ya kumalizia kwa uchaguzi mkuu pamoja na mgogoro kuhusu kugawanywa kwa wilaya ya Musoma.
Ni kwamba yani ile hiyo tume iweze kuvunjwa, alafu irudi huku wale ambao wameunda ile tume warudi kwa wananchi, waje wasikize maoni ya wananchi kwamba tunasemaje, ili waweze kupata maoni ya wananchi.
Ni kwamba tume hizo zinapokuwa zinaundwa hivyo washirikishe wananchi. Maana sisi wananchi sasa hivi imefikia wakati tunaundiwa vitu huko tunaletewa bila kujua hiki kitu kinatupeleka wapi.
Akihutubia mkutano huo, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF wilaya ya Musoma Bwana Didi Msila Koko, pamoja na kupongeza Rais Jakaya Mrisho Kikwete kwa uamuzi wake wa kukubali kuigawa wilaya ya Musoma, amewaonya baadhi ya wanasiasa waache kutumia mwanya huo kuleta machafuko kwa kushindwa kutekeleza maamuzi ya vikao, bali amesema.